Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwa majina naitwa Sefu Athmani Magenge, ni mratibu mkuu wa kanda ya Temeke. Kanda ya Temeke ina jumla ya matawi 91 ambayo yamesajiliwa kwa mfumo mpya wa wanachama kwa maana ya kupata vyeti vya ithibati. Lakini leo hii hapa tulipo ni tawi la Charambe First Class. Leo tuko hapa au tulikuwa hapa kwa lengo moja tu. Tulikuwa hapa kwenye mkutano wa kanda ya Temeke. Mkutano huu wa kanda ya Temeke, mgeni wetu rasmi alikuwa ni mratibu mkuu wa mkoa ndugu yetu Shabani Mgonja, ambaye ndiye alikuwa ni mgeni wetu rasmi kwenye mkutano wetu wa kanda ya Temeke. Na kubwa zaidi ambalo tulikuwa tunalizungumza leo ni utaratibu mzima wa ulipaji wa ada za wanachama. Kwa bahati mbaya sana, kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja kabla ya mwaka wa kwanza ule, mwaka huu wa pili, tuna shida kubwa sana katika ulipaji wa ada za wanachama. Mkutano huu tumeuandaa, lengo kubwa ni kuja kuzungumza na wanachama wa kanda ya Temeke, wanachama wa Yanga wa kanda ya Temeke, tuwakumbushe wajibu wao wa kulipa ada za wanachama. Tuko nyuma sana. Ukiangalia takwimu kwenye matawi 91 haya ya kanda ya Temeke tulionayo, wanachama waliolipa ada zao ni wanachama wasiozidi 5,000 kutoka kwenye kanda ya Temeke, kanda ambayo ina matawi 91 lakini ina wanachama zaidi ya 6,000, lakini tumelipa ada ya wanachama wachache sana ambao hawazidi idadi ndio iliyotamka. Kwa hiyo tulikuwa hapa kwenye mkutano wetu, lengo kubwa ni kuwakumbusha wanachama ambavyo wanatakiwa walipe ada zao za wanachama na kuke umuhimu wa kulipa ada, kwa sababu timu hii ya Yanga ni timu ya wanachama. Hii ni timu ya sisi wanachama ndio tunaomiliki hisa kubwa za wanachama. Sisi tuna hisa 51% ambayo hii ni timu, ni mali yetu sisi. Sasa kama ni mali yetu sisi, sisi wanachama tunatakiwa tulipe ada ili tuweze kuendelea kuimiliki timu yetu. Wawekezaji wamepewa 49% ambayo kimsingi wale wanatuwezesha sisi, lakini ni kitu cha kushangaza na inasikitisha kuona kwamba sisi wenye timu yetu wenyewe ambao tunamiliki klabu yetu tunashindwa kulipa ada za wanachama. Kwa hiyo tulikuwa leo hapa kukumbushana hilo na kuhimizana kujua umuhimu wa kulipa ada. Kwa hivyo tunashukuru sana, mkutano wetu umeenda vizuri na mratibu ameridhika, amefurahia sana namna ambavyo mkutano wetu leo umeendeshwa na namna ambavyo wanachama walivyojitokeza na kuweza kupokea na yale maelekezo na maagizo ambayo mratibu wetu wa mkoa ameweza kuwafikishia. Hilo ndilo kubwa ambalo leo tulikuwa tunawakumbusha wanachama wa Yanga umuhimu na wajibu wao wa kuweza kulipa ada zao na wajibu wa kuweza kuwatafuta tuweze kuongeza idadi ya wanachama walio wengi. Viongozi wa matawi wamekumbushwa pia umuhimu na wajibu wao wa kuweza kutafuta wanachama, kuweza kuzalisha wanachama walio wengi kwenye matawi yetu ya Yanga. Yanga sasa hivi inafanya vizuri, haina shida yoyote. Ni wakati sasa hivi wa kuweza kupata wanachama walio wengi na kuweza kulipia ada kwa ukamilifu ili tuweze kuisaidia, tuweze kuisapoti timu yetu, lakini pia tuwasapoti viongozi wa klabu yetu ambao wanajitahidi sana kufanya usajili mzuri, kuweka kambi nzuri, kila kitu kinachohusiana na swala la timu viongozi wetu wameweza kujitoa sana. Kwa hiyo wajibu wetu sisi au malipo yetu sisi wanachama ni kulipa ada yetu kiasi cha shilingi 24,000 tu kwa mwaka mzima. Huo ndio wajibu wetu, tuweze kuwasapoti viongozi wetu ambao wanafanya kazi nzuri sana, kazi kubwa sana, especially rais wetu wakiongozana na kamati ya utendaji. Rais wetu Engineer Hersi Said tunampongeza sana, amefanya kazi kubwa sana kuweza kuifikisha timu hapa ilipo akishirikiana kamati yake ya utendaji.